Wadau kwenye Reggae Report, kuna former cricket player wa West Indies anaitagwa Marlon Icon Samuels. Na by the way, Marlon siku hizi ni dancehall artist munoma sana. Sasa aliambia Vybz Kartel, "Cheki mzee, palimefika ndiyo najua unataka kupiga mashow na mziki zimejaa kwa kichwa, lakini take time kwanza upone, usikuwe na haraka ya kupiga mziki saa hii, utapiga maconcert nini na nini, tulia kwanza upone." Wale hamjui by the way Vybz Kartel vile anakaa, kama mmemuona vile anakaa amefurafura kichwa, tumbo, ni ugonjwa kwa inaitwa Graves disease. Ndio hata chances are among the things zenye koti ya Jamaica ilisema itaendelea na hii kesi, haita appeal, ni jua hiyo health ya Vybz Kartel. So Marlon amwambia Vybz, "Maze tulia buda, we usijali, utapona afu upige mashow." This was after team yenye na manage Vybz Kartel walisema 31st of December ndo Vybz anapiga show yake ya kwanza, but ukiangalia hatuko sure ama hawako sure that hiyo 31st of December Vybz atakuwa amepona fully enough kupanda stage apige show. So hapo ndo Marlon best yake sana akamwambia, "Buda, maintain." Najua hiyo riba Marlon akachukua private jet yake akapatia Vybz Kartel akamwambia, "Come tuishie huko kuna ni inaitwa island inaitwa St Vincent and the Grenadines. Huko kuna mahosi poa poa, inasemekana huko ndo ampeleka Vybz aende atibiwe, alafu sasa ndio arudi kupiga mashow." Hebu let me know what do you think, Vybz apige show sahi ama angojee kwanza apone, au sio? Hiyo ndio Reggae Report ya leo.